Alright, mambo vipi mtazamaji wa Mpenja TV? Hope uko poa, na kama uko poa basi ni jambo jema sana. Mimi naamini huko mishe zinaenda na sisi huku zinaenda kama ilivyo kawaida. Msanii wa Bongo Flava hapa nchini, lakini pia ni msanii wa Singeli ambaye amekuwa akichipukia siku za hivi karibuni. Hapa namzungumzia Mdogo Sajent. Siku ya jana alitoa kauli yake ambayo iliashiria kuondoka kwenye kundi la One Man Gang ambalo linaongozwa na mkubwa Chino Kid. Tunafahamu Chino alimchukua mdogo huyo mara baada ya kuwepo kwa sintofahamu kati yake yeye na Dogo Paten ambao inasemekana walikuwa pamoja hapo mwanzo, lakini baada ya Dogo Paten kushikwa mkono na Zuchu na kutembea mbele, basi Chino pia akaamuaga kumchukua Mdogo Sajent ili naye amshike mkono alafu mishe zingine ziendelee. Sasa Mdogo Sajent kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti ujumbe huu hapa ambao uliashiria yeye kuondoka kwenye kundi la Wanaman. Aliandika hivi kupitia Instagram yake, anasema: habari ndugu zangu, ningependa kuwajuza ndugu zangu kwamba kuanzia leo sipo Wanaman Gang. Lakini mbele akaandika kwamba kesho nitaongea kila kitu nilichopitia, asante. Hii iliibua hisia kwa watu wengi sana kutaka kufahamu nini ambacho kimempata. Tunafahamu wasanii wengi wamekuwa wakiondoka kwenye lebo ambazo wako na wamekuwa wakipitia mambo magumu sana. Tunatazama kama Ibra pia baada ya kutoka pale Konde Gang amezungumza mengi mazito ambayo tulikuwa hatuyafahamu. So baada ya ujumbe huo pia Chino Wanaman aliamua kujibu kupitia Instagram yake akaandika hivi: da, ukweli unaweza ukawa na roho nzuri lakini bado binadamu wakakufanyia roho mbaya. Da, siamini mdogo wangu, kwa yote niliyokufanyia umeamua kufanya kitu kama hiki. Kweli mfadhili mbuzi utakunywa mchuzi, binadamu ana maudhi. Katika ujumbe huo akawa ameweka emoji ya kuonesha heartbreak na akiinua mikono juu kuoneshwa kwamba amevunjwa moyo sana na kitu ambacho amekifanya Mdogo Sajent. So hiyo ilikuwa ni kitu ambayo iliibua hisia kwa watu wengi sana kwamba nini ambacho kimefanyika, huyu dogo amefanya nini hasa kwa Chino Kid na Chino Kid amemfanyia nini huyu dogo mpaka ameondoka. So asubuhi ya leo Mdogo Sajent akawa ameita press, akawa ameita waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuongea nao na kuweka wazi nini ambacho alikuwa akipitia. So dogo akajaribu kuzungumza akiwa kwenye mkutano wa waandishi wa habari kwamba kuna mambo yalikuwa hayaendi vizuri hususan kwenye masuala ya malipo, na hii ni kutokana na kwamba Chino alikuwa hajamsaini bado kwenye lebo ya Wanaman Gang. So dogo alikuwa pale anashikwa mkono tu, lakini alikuwa bado hajasainiwa. Lakini baadaye dogo akaja kuzungumza kwamba tayari hivi sasa ameshatengeneza na Wanaman Gang na kuanzia sasa ni msanii rasmi wa kundi hilo chini ya usimamizi wa Chino Kid. Mdogo Sajent akazungumza kwamba tayari amekwisha pewa mkataba rasmi wa kuitumikia gang hiyo ama lebo hiyo. Akasema kwamba zamani alikuwa anapewa tu pesa ya matumizi mwisho wa mwezi, lakini alikuwa halipwi stahiki zake kama mtu ambaye ana mkataba. Lakini hivi sasa dogo amefunguka kwamba tayari amepata mkataba rasmi kwenye lebo hiyo. Hii inaashiria maendeleo makubwa kwenye mziki wake, kwa sababu alikotoka hakutegemea kama atafika hapa, na Chino kumshika mkono imekuwa sababu ya huu dogo kufahamika Afrika Mashariki na Kati, lakini zaidi zaidi hapa Tanzania. So Mdogo Sajent anaanza maisha yake mapya ndani ya Wanaman Gang. Yote katika yote, tumtakie safari njema huko anakoenda. Hii ni Mpenja TV and my name is Given Kashimoto.